Kenya na Haiti zimeimarisha makubaliano yao baina ya nchi hizo mbili leo mjini Nairobi na kuashiria wakati muhimu katika uhusiano wao. Hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi wa ngazi za juu kutoka mataifa yote mawili akiwemo Waziri Mkuu wa Haiti inaashiria umuhimu wa ushirikiano katika kutatua changamoto za pamoja. Hata hivyo, katikati ya matukio ya utiaji saini huo, wingu la sintofahamu linatanda juu ya mpango uliopendekezwa wa Kenya kupeleka vikosi vya polisi 1,000 nchini Haiti. Nia hiyo inayolenga kusaidia katika kudumisha utulivu na utulivu imezua mabishano na kuibua wasiwasi juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia. Cha kusikitisha ni kwamba wasiwasi huo haukuwa na msingi, kwani mapigano yalizuka katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince. Ripoti zinaonyesha kuwa machafuko hayo yalitokana na kuongezeka kwa mivutano ndani ya eneo hilo iliyochangiwa na ukaidi mkali wa kiongozi wa genge Jimmy Chérizier. Tamko la kutisha la Chérizier linaloapa upinzani usiokoma hadi kupinduliwa kwa serikali limeongeza mafuta katika hali ambayo tayari ni tete. Kwa mujibu wa chapisho la Citizen TV Kenya mtandaoni, mkataba wa Kenya Haiti. Kenya na Haiti zatia mkataba huo Nairobi leo. Waziri Mkuu wa Haiti ashuhudia hafla hiyo Nairobi. Mpango wa Kenya kutuma polisi Haiti wakumbwa na utata. Mapigano yazuka katika jiji kuu la Haiti, Port-au-Prince. Kuzuka kwa ghasia tena katika nchi ya Caribbean kunaonyesha changamoto zinazoikabili Haiti, taifa linalokabiliana na ukosefu wa utulivu wa kisiasa na matatizo ya kijamii na kiuchumi. Zaidi ya hayo, inaonyesha usawa unaohitajika katika uingiliaji kati wa kimataifa, haswa katika maeneo yanayokumbwa na machafuko ya kina na mienendo changamano ya nguvu. Huku Kenya na Haiti zikipitia utata wa makubaliano yao mapya yaliyogushiwa, lazima zibaki macho katika kushughulikia sababu kuu za ukosefu wa utulivu, huku zikiweka kipaumbele usalama na ustawi wa watu wa Haiti. Ushirikiano mzuri pamoja na uelewa mdogo wa muktadha wa ndani utakuwa muhimu katika kupanga njia kuelekea amani endelevu na ustawi wa Haiti. Katika uso wa shida, kujitolea kwa diplomasia na mazungumzo lazima kutawale, kutoa matumaini ya mustakabali mzuri kwa mataifa na raia wao. Zidi kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa zaidi.